Inawezekana unafiki ikawa moja kati ya kitu ambacho kitakuzuia wewe kufanikiwa kwenye mafanikio yako, endapo utakuwa mgumu pia kushukuru kwa yale machache ambayo umewahi kufanyiwa kwenye maisha yako. Bidada Tanasha Donna amejitokeza kuwa moja kati ya wale watu wachache ambao huwa wanatumia muda wao kuwashukuru wale watu ambao wamewavusha kwenye nyakati ngumu, lakini pia kuwasogeza kwenye mafanikio. Ametumia ukurasa wake wa Instagram kwa ajili ya kushukuru yale mengi ama machache ambayo kiukweli yametokea kwenye maisha yake, na imekuwa ni gumzo, na kwa sababu watu wengi nafikiri walikuwa hawajategemea, lakini baada ya kukutana na hili pia kuna kitu ambacho wamejifunza watu ambao wanaamini walikuwa hawajategemea. Lakini kwa wale ambao wanaamini pia kushukuru kwa mtu ambaye anakuwa amekusaidia kwenye machache ambayo umepitia kwenye maisha yako, basi naamini wameungana na Bibi Tanasha Donna kwa hiki ambacho amekifanya. Na umepewa pia nafasi pia kupitia channel yako hapo kunako maandishi mekundu kwa ajili ya subscribe, lakini pia pembeni hapo kwa ajili ya kuturn on notification kengele. Hiyo ni kwa ajili ya kukufanya wewe kuwa wa kwanza kabisa kupata info zetu kutoka Gospel Unlocked. Lakini pia hii inazilisha wazi na inakuwa ni tiketi yako ya moja kwa moja ya kukufanya wewe kuwa wa kwanza kupata info zetu na kuwa mwanafamilia mkubwa kabisa wa Gospel Unlocked, kwa sababu hakuna ambacho TV yetu kitakiweka hapa halafu wewe eti ukakikosa bana, itakuwa ni story nyingine kabisa. Lakini pia wale ambao mnaitizama channel yetu ya Gospel Unlocked kutokea sehemu tofauti tofauti, pia natamani kufahamu, kwa sababu hapo chini umepewa uwanja wa kuandika maoni yako ama kile ambacho unakifikiria kichwani kwako, na kile ambacho utakitizama hapa kupitia Gospel Unlocked. Lakini pia kwa ushauri kwa ajili ya bidada Tanasha Donna, pia unaruhusiwa kuandika hapo chini kile ambacho unakiona kutokea kwako, na ndio maana hapo chini umepewa nafasi na uwanja kwa ajili ya comment press au vipi bwana. Sasa tukirudi kwenye story yetu ambayo imetukutanisha siku ya leo ni kwamba Bibi Tanasha Donna baada ya muda mrefu kidogo Diamond Platnumz mpaka sasa hivi kuwepo South Africa, japokuwa tayari dondoo za kurudi Tanzania zimeanza kuonekana, lakini kubwa kuliko ni kwamba Bibi Tanasha Donna ametumia ukurasa wake na ameutumia vizuri, naweza nikasema katika siku zote ambazo huwa anautumia vizuri. Leo pia ni moja kati ya siku ambayo ameutumia vizuri kwa kuandika shukrani zake za dhati kwenda kwa Diamond Platnumz kwa yale mengi ambayo amewahi kuyafanya kwenye mziki wake. Naamini pia kwa sababu ukizungumzia mziki wa Tanasha Donna, kipindi ambacho alifanya collaboration na mtu mzima Nasib Abdul, Nasib Nyange, ndo kipindi ambacho alipata views wengi sana. Lakini pia ukizingatia mwaka wa jana, ngoma yake ni moja kati ya zile ngoma ambazo zilikuwa zimetizamwa sana kupitia mtandao wa YouTube. So hii ikapelekea Tanasha Donna kuona pia umuhimu wa Diamond Platnumz. Lakini pia mengine makubwa ambayo Platnumz ameyafanya kwenye maisha yake ni swala la kuhakikisha Bibi Tanasha Donna anakwenda kuitwa mama au vipi, lakini pia malezi na vitu vingine. So ukijumlisha haya yote unagundua kwamba umuhimu wa mtu mzima Diamond Platnumz kwa Bibi Tanasha Donna unaonekana, lakini pia mchango wake umekuwa mkubwa kiasi kwamba Bibi Tanasha Donna ameona kuna haja ya kumkumbuka huyu jamaa. Nafikiri pia amelileti zile doti ama matokeo ambayo ameyafanya pindi yuko peke yake, lakini pia kipindi ambacho amekutana na mtu mzima Diamond Platnumz amegundua kuna tofauti kubwa kati ya hizi pindi mbili. So ameona kuna jambo hapa linaendelea, akaamua kukumbuka mengi yale ambayo mtu mzima amewahi kumfanyia, na akaona si dhambi kumshukuru mtu. Najua pia hii inakufanya wewe upige hatua kwenye kitu ambacho unakifanya siku zote. Japokuwa mtu mzima Diamond Platnumz this time amekuwa kimya kidogo kutokana na michongo ambayo anaifanya, na ujio pia wa albamu yake nafikiri umemfanya atulie kidogo, drama zisiwe nyingi, aende kiutu uzima kidogo, aache mziki uongee. So mimi niseme moja kati ya watu ama moja kati ya familia kubwa ambayo inamshukuru sana na inampongeza Bibi Tanasha Donna kwa kubwa ambalo amelifanya la kuamua kumshukuru mtu mzima Platnumz Diamond, basi mimi ni moja kati ya wale watu. Lakini pia Gospel Unlocked ni moja kati ya TV ambayo inaungana pamoja na wale mafans wa Bibi Tanasha Donna ama mafans wa mziki mzuri kumpongeza kwa kitu ambacho amekifanya, kukumbuka ule msaada ambao alipewa, yani kukumbuka kule ambako ametoka. So popote ambapo upo Bibi Tanasha Donna kuanzia sasa hivi, Gospel Unlocked pia nakupongeza, lakini pia kuna watu wengine ambao ni wa karibu na wewe pia wanakupongeza. Ameandika shukrani zake za dhati kwa yale mengi, kiukweli ameonyesha furaha ya kubwa sana. Bwana, tomorrow mimi nafikiri itakuwa siku nzuri pia, tutaweza kufanya mengine mengi, lakini pia TV yako itakusogezea Mengine mazuri zaidi, usiache kukaa nayo karibu.